Kuachiliwa kwa Rotich na washukiwa wenza umechangiwa na ukosefu wa ushahidi. Tisa hao walituhumiwa kwa ufujaji wa takribani shilingi bilioni 63 za ujenzi wa bwawa la Arror na Kimwarer. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Washukiwa wengine wanane kwa kile alichokitaja hakimu kama ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Aidha, hakimu Eunice Nyutu aliongeza kuwa hakukuwa na ushahidi kuhusiana na tisa hao kutofuata kanuni za uagizaji.
All the accused persons hearing, they are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution.
Kuachiliwa kwa Rotich kunajiri baada ya wakili wa serikali Oliver Muriithi mnamo mwezi Septemba kukiri kuwa upande wa mashtaka utadadisi tena ushahidi dhidi ya Rotich na washukiwa wenza baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kuteuliwa rasmi. Vilevile, upande wa mashtaka ulifeli kumhoji aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa mfichuzi wa ufujaji wa fedha hizo bilioni 63 alipojiwasilisha mahakamani mwezi Agosti. Rotich alipigwa kalamu mwaka 2019 na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na madai hayo ya ufujaji wa fedha. Wakati huo akiwa naibu wa rais William Ruto akionekana kutofautiana na tetesi za ufujaji wa fedha hizo.
Heard, for example, that oh, the government has lost 21 billion in Kimwarer and I don't know Arror Dam, which is a flat lie.
Akizungumza nje ya mahakama baada ya uamuzi wa hakimu Nyutu, Rotich alielezea furaha yake huku akiendelea kusisitiza kuwa hakuwa na hatia yoyote.
Saying that no poison can go where there is no blood. There was no blood spill, and there is no way poison also would go. All amount of lies, poison, and everything is survive. So I think the devil has been ashamed. I believe we remain permanently ashamed for those who skew this evil work.
Uamuzi huo unajiri baada ya Rais William Ruto mapema mwaka huu kudokeza kuwa serikali itarejelea ujenzi wa bwawa hilo la Arror na Kimwarer baada ya serikali ya Kenya na Italia kufanya makubaliano. Ian Keitani, Look Up TV.
Rais William Ruto amewataja